Wetu Bwana Atilio ni traffic officer, kwa hiyo yupo hapa kwa ajili ya kutupa elimu kuhusu usalama barabarani. Kwa hiyo karibu ndugu Atilio.
Asante sana.
Yeah. Sasa tukielekea kwenye kipindi chetu cha leo, naomba ujitambulishe kidogo ili watazamaji wakujue na waelewe nini unachokifanya.
Ni kweli. Kwa majina naitwa Koplo Athilio Choga. Mimi nipo kikosi cha usalama barabarani makao makuu ya mkoa wa Arusha, lakini nipo kwenye kitengo cha elimu kwa umma kwa ajili ya kuelimisha umma kwa ajili ya masuala haya ya usalama barabarani. Kwa hiyo ulivyonitafuta kusema lazima tutafute tukae tuzungumze kuhusiana na masuala ya usalama barabarani, ukawa nikasema hapa ni mahali pake penyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutayaona mambo mengi, nini kinapaswa kufanya, usalama barabarani ni nini, nani anapaswa kuhusika na swala zima la usalama barabarani, na haya yote yanafanyika ili mradi tu kwamba siku moja basi hiki neno linaloitwa ajali liwe libaki kwenye historia, kwa sababu tunazungumza usalama barabarani kwa sababu ya madhara ambayo yanatokana na ajali.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa kuanza tu nafikiri sasa watu waweze kuelewa, au wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji wetu waweze kuelewa barabara ni nini. Ni barabara ni sehemu iliyojengwa maalumu kwa ajili ya vitu mbalimbali, watu, wanyama, mikokoteni, vyombo vya moto kuweza kupita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo inaitwa barabara. Lakini vile vile kuna njia. Njia anasema ni sehemu ya kupita ambayo si ya kudumu, haijajengwa maalum. Kwa hiyo unaweza kusema ni njia ya kupita, nitoke hapa niende pale barabarani, napita njia. Kwa hiyo njia inaweza ikabadilika kwa wakati mwingine. Mtu anaweza akaja akabadilisha matumizi ya ile njia ikawa na akajenga nyumba. Kwa hiyo ile njia ikafa. Kwa hiyo njia ni sehemu pia ambayo watu wanatumia kupita, lakini haijajengwa maalum kwa ajili ya matumizi ya watu kupita au vyombo vya moto kupita kama magari, pikipiki au mikokoteni kupita. Kwa hiyo hiyo njia yenyewe mara nyingi inakuwa ni nyembamba. Kwa hiyo tutajikita sana leo kuangalia barabara ni nini kama nilivyotangulia kuelezea, na nini kifanyike kwenye barabara zetu ili tunaotumia barabara sasa tuweze kupata matokeo chanya na hatimaye tuweze kupunguza ajali ambazo zinaendelea kutokea kila siku. Kwa hiyo kabla hatujaendelea zaidi, ni lazima tuyajue makundi ambayo yanatumia hii barabara.
Sawa sawa.
Barabara yapo makundi mengi, lakini kundi la kwanza kabisa tunasema ni kundi linaloitwa binadamu. Sasa binadamu huyu amegawanyika kwa makundi kadhaa kama saba hivi, kwamba tunaye binadamu anaitwa mtembea kwa miguu, anatumia barabara.
Sawa.
Nini anapaswa kukifanya mtembea kwa miguu anapokuwa barabarani? Tunasema barabarani, mtembea kwa miguu yeye anapaswa kutembea kulia mwa barabara siku zote. Na kwa nini sheria ikasema hivyo kwamba mtembea kwa miguu huyu atembee kulia mwa barabara? Anasema ili aweze kuona vyombo vinavyokuja mbele yake, ili kile chombo kinapoendeshwa ndivyo sivyo, aweze kuchukua tahadhari, aweze kuepukana nacho. Mfano, natembea natoka kona ya Nairobi sasa napandisha kwenda ATC kule, nikakutana na hii barabara ya Namanga, natembea kulia mwa barabara. Barabara hii tunajua hii barabara Great North iko busy sana daladala, iko busy sana wakati mwingine na mikokoteni, lakini barabara yenyewe ni finyu. Sasa ninapotembea kulia mwa barabara, maana yake magari yote nayatazama kutoka mbele, yakiwa mbele yangu. Kwa hiyo litakapokuwa gari linayumba, mathalan, inawezekana gari limekosa breki, dereva anakuja analigongesha kwenye kingo za barabara zile, kwamba angalau liweze kupunguza mwendo. Kwa hiyo kwa sababu natembea kulia mwa barabara, nitaona kwamba lile gari inawezekana kwa namna moja au nyingine limefeli breki au dereva anaendesha ndivyo sivyo. Kwa hiyo mimi sasa, kwa sababu niko upande wa kulia mwa barabara, kitakachonisaidia nitachukua tahadhari kwa kukwepa kwenda kulia zaidi mwa barabara. Sasa kulia zaidi mwa barabara, barabara zetu zinapokuwa, unakuta kulia zaidi tayari ni mtaro. Ukishavuka ule mtaro unaweza ukaanguka hata kwenye mtaro kama unatembea kwa mguu, lakini ukaenda upande mwingine.
Yeah.
Lakini ukiamka unajikunguta vumbi, unasema ah, huyu dereva kwa anaendeshaje gari huyu? Kwa hiyo unaona ni namna gani faida ya kutembea kulia mwa barabara inapokuwa.
Barabara. Sawa sawa.
Hilo ni kundi la kwanza.
Kundi la kwanza.
Lakini kundi la pili ni waendesha magari, madereva hawa ambao ndio lawama nyingi zipo kwao, kwamba wanatuua sana, wanatuvunjavunja miguu yetu sana, wanatusababishia majeraha mengi sana.
Sawa sawa.
Lakini huyu dereva anapaswa kufanya nini? Mambo ni machache tu, wala si mengi. Tunasema Dereva anapokuwa barabarani lazima awe na tahadhari kubwa anapoendesha barabarani kwa matumizi kwa watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu tumeshasema tunaendelea kuwachambua watumiaji wengine wa barabara, lakini kwa kila nafasi ya kila mtu. Sasa kama dereva lazima ujue unaendesha mtembea kwa miguu, unaendesha mwendesha baskeli, unamuendesha msukuma mkokoteni, unamuendesha mswaga wanyama, lakini vile vile unaendesha watu wenye mahitaji maalum, mfano watu wasioona, walemavu, watu wanatembea na baskeli mwendo, ndio unaowaendesha hao. Ndio maana kwenye hali ya kawaida tunasema dereva mzuri hana makengeza. Kwa hiyo tunaposema hana makengeza, maana yake wanasema anaendesha digrii 180.
Nimeipenda ya.
Kwa hiyo hata unapotazama side mirror ya kulia au unatazama side mirror ya kushoto, hutageuza kichwa chote kutazama side mirror ile, au utageuza kichwa kutazama side mirror, kwamba utatazama mbele, lakini jicho lako la kulia ndio litageuka kutazama ile side mirror, lakini jicho lako la kushoto litageuka kutazama ile side mirror. Utajua sasa huku nyuma kuna nini kinakuja, lakini macho pia yatatazama hapa juu, kioo chako cha kutazama nyuma kwenye gari lako kwamba nyuma kuna nini. Ukifanya hivyo, hakika utakuwa ni dereva bora na si bora dereva. Kwa hiyo kazi yako wewe kama mwendesha gari, jambo kubwa ambalo unatakiwa kulifanya ni kuhakikisha unazingatia sheria zote za usalama barabarani. Sasa sheria ziko nyingi. Kwanza tunasema utafata alama zote za aina tano ambazo dereva anapaswa kuzifanya, kwa maana ya kwamba alama za onyo, alama za tahadhari, alama za taarifa, alama za makatazo mbalimbali. Lakini vile vile utafata alama zilizoko juu ya barabara, michoro iliyoko juu ya barabara. Je, sehemu hii naruhusiwa kulipita gari lililoko mbele yangu? Lakini kama ninakatazwa kulipita gari lililoko mbele yangu, kwa nini wananikataza? Kama dereva bora lazima utakuwa unajiuliza maswali kwamba aha, kumbe mbele kuna kivuko cha waenda kwa miguu na tayari kushoto na kulia kwangu kuna waenda kwa miguu wanahitaji kuvuka. Sheria inanitaka mimi kama dereva sasa ninapofika eneo hili nisimame. Si kwamba unashauriwa, hapana. Sheria inasema ni amri, lazima usimame ili watembea kwa miguu watembee, wavuke barabara, alafu baada ya hapo ujiridhishe kama wameisha, alafu uendelee kuendesha gari lako. Hakika utakuwa ni dereva bora.